Zinatokea kwa sababu kila mmoja katika ndoa, mwanamke na mwanamume, kila mmoja bingwa. Hakuna anayekubali kufanya nini? Kushindwa. Kila mmoja ni mjuaji, kila mmoja ni sikubali, sikubali. Na ikisha kuwepo sikubali, sikubali, suluhu ni ngumu kuweza kupatikana. Matokeo yake ndiyo maana talaka zinafanya nini? Zinatokea. Sasa tunazungumzia maboresho ya ndoa ili tuweze kujua tunafanya nini ndani ya hizi ndoa zetu ili tuziondoe kwenye hali mbaya ambazo ndoa zetu zinazo. Ndoa zetu nyingi, mama zangu, ziko ICU, zinapumulia nini? Gesi. Nyingine kwenye level hiyo imepita, tuko kwenye ventilator. Hali ni mbaya kupita kiasi, zipo kwenye ile wodi ya uchunguzi maalum. Sasa tunazitoaje kwenye wodi ya uchunguzi maalum angalau tukaziweka kwenye wodi ya kawaida? Lakini tunafanyaje kuzitoa kwenye wodi ya kawaida tukazirudisha wapi? Kuja kumalizia kuugua wapi? Nyumbani. Na tunafanyaje huyu anayeugulia nyumbani kumponyesha awe na afya iliyokuwa njema? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaka ndoa yenye afya, ameitaka ndoa yenye mawaddatan wa rahma, ndoa yenye mapenzi na kuhurumiana. Sasa hii ndoa yenye mapenzi na kuhurumiana tunaipataje? Tayari tupo kwenye ndoa, tayari tumeshafanya makosa mengi, sasa tunasaidiana mimi na wewe kuelimishana ili tujue tayari tupo wapi tunarekebisha ili ndoa zetu ziweze kukaa sawa sawa. Sasa kabla sijaenda moja kwa moja kwenye yale maboresho yenyewe ama vile vipengele nilivyokusudia kuvizungumza ili tuweze kuziboresha ndoa zetu, hebu kwanza turudi kuitazama ndoa hasa ni nini kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu. Mama zangu watukufu, kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, ndoa ni mkataba. Ni mkataba wa hiari wa watu wawili, mwanamke na nani? Na mwanamume, wa kuishi pamoja kama mke na mume kwa kufuata kanuni na taratibu zilizowekwa na dini yetu tukufu ya Kiislamu. Mkataba huu umeelekezwa kwa kufuata Qur'ani pamoja na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkataba huu, mama zangu, sio mkataba mdogo. Ndoa ni akdi, ndoa ni makubaliano, ndoa ni mafungamano, mafungamano makubwa ya watu wawili. Mafungamano haya yameitwa katika sheria mithakan ghalidha, mafungamano mazito, mafungamano yanayomtoa mtoto wa kike kutoka kuishi na wazazi wake kwenda kuishi na mtu mwingine, mafungamano ambayo yanamtoa mtoto wa kike kuwa chini ya usimamizi wa baba, babu au kaka yake kwenda kwenye usimamizi wa mtu mwingine. Mtu mwingine huyu huenda walikuwa hata hawajuani kabla, lakini kwa mafungamano haya yanawajenga, wanakuwa kitu kimoja. Linalomuumiza mmoja linamuumiza mwingine, na linalomfurahisha mmoja linamfurahisha mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeiasisi ibada hii. Ibada hii ni kongwe. Ibada hii imeanza toka zama na zama, tokea kwa baba yetu Adam ambaye ndo binadamu wa kwanza kuja hapa duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Nisa, sura ya 4 Aya ya kwanza kabisa, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayuhannas, enyi watu, taku rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mcheni Mola wenu ambaye amekuumbeni kutokana na nafsi moja, wajaala minha zaujaha, na akajaalia kutokana na nafsi hiyo moja mkewe, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na akajaalia kutokana na wawili hao wanaume na wanawake wengi, ila akhiri aya. Mwenyezi Mungu hapa anatuonyesha kwamba baada ya kumuumba Adam alimuumbia Adamu mkewe. Ina maana alimuozesha nani? Adam. Akampa Adamu mkewe, na kutokana na Adamu na Hawa wakapatikana wanaume na wanawake wengi. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba moja ya lengo la ibada hii kubwa na adhimu ya ndoa ni swala zima la kuendeleza kizazi cha nani? Cha mwanadamu. Kizazi kilichokuwa kizuri, kizazi kilichokuwa bora, kizazi kitakachokuwa sababu ya kuendelea na kuendelea wanadamu katika hii dunia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anaizungumzia ndoa katika surati Rum, sura ya 30 aya ya 21, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, oweni, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni katika wale waliokupendezeni katika wanawake, mathna, wawili, wa thulatha, na watatu, wa rubaa, na wanne, wa in khiftum alla ta'dilu, na kama mnahofia kutokuwa waadilifu, fawahida, basi oweni mke huyu mmoja. Mwenyezi Mungu amewaambia wanaume oweni katika wale mnaofanya nini? Mnaowapenda katika wanawake. Lakini Mwenyezi Mungu, hii ilikuwa ni katika sura ya 4, alizungumzia swala hili la kuoa wale wanaowapenda katika wanawake. Katika ile sura ambayo nimeisema mwanzo, sura ya 30 aya ya 21, Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, na katika alama zake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amewaumbieni kutokana na nafsi zenu wake, litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu kwao, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajaalia baina ya wawili hao mapenzi na kuhurumiana. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, katika aya ziko ishara kwa watu wenye kutafakari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema amewaumbia wanaume wake. Kwa nini amewaumbia wanaume wake? Litaskunu ilaiha, ili wapate utulivu kwao. Sisi wanawake ni sababu ya utulivu kwa wanaume. Hajatulia mwanamume kama hana mke, na hawezi kutulia mwanamume mwenye mke kama hana mke mwema. Mke mwema ndiyo sababu ya kutulia kwa nani? Kwa mwanamume. Itatulia akili yake, utatulia moyo wake, utatulia mwili wake, kama mwanamume ataoa akaoa mke aliyekuwa mwema. Mke ndiye sababu ya utulivu wa mwanamume. Wanaume wengi, mama zangu, wanaharibu kazi zao makazini, wanaharibu biashara zao kwenye maeneo yao ya biashara, lakini uharibifu huo unakuwa umeanzia wapi? Nyumbani. Ametoka nyumbani, wewe umeshamchanganya. Akili yake imekuwa haina akili. Akifika kazini, penye 2 kaandika 1, penye 3 kaandika 0, mahesabu yote yanafanya nini? Yanaharibika. Lakini akitoka nyumbani vizuri, akili yake imetulizana, Anafika kazini akiwa ametulia kabisa, kila kazi anayoifanya anaweza kuifanya vizuri. Hawezi mwanamume kutulia katika ibada kama nyumbani hana mwanamke wa kumtuliza. Atakuwa anafanya ibada lakini kichwani anasema jamani, mama fulani naye jamani, lakini amezidi. Jamani, mke wangu huyu mimi ananipa pressure jamani. Anawaza pressure, anawaza kuzidi, hata hakumbuki kama yuko rakaa ya kwanza au ya pili, rakaa ya pili au ya tatu. Ibada nayo inaharibika. Kumbe sababu ni utulivu umeshindwa kupatikana. Mama zangu, nimesema sisi ni sababu ya utulivu wa nini? Wa wanaume. Na ndoa iliyokosa utulivu ni ndoa ambayo haina maana, imepoteza ile maana ya ndoa. Sasa tujiulizeni, mimi na wewe, je, ndoa zetu zina utulivu? Ule utulivu anaozungumzia Allah Subhana wa Ta'ala kwamba amewaumbia wanaume wake ili wapate sakina. Je, ile sakan anayoikusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo ndani ya majumba yetu? Wengi miongoni mwa wanawake ukikaa kuzungumza nao anakwambia nipo tu kwa sababu ya watoto. Kwa wanaomweka pale ni nani? Ni watoto. Ina maana angekuwa hana watoto ameshaondoka. Lakini wengi miongoni mwa anakwambia sasa mimi ndo nishaka, ndo ilivyo tena sasa nishaka miaka 10, narudi wapi tena? Kwa hiyo anakaa pale kwa sababu pakurudi hana. Lakini si kwamba anakaa kwenye ndoa yenye mapenzi. Mama zangu, utulivu ndio lengo kubwa la kwanza kabisa la ibada hii adhimu ya ndoa. Unapokosekana utulivu, na ndoa yenyewe imepoteza mwelekeo. Sasa unapatikanaje utulivu? Utulivu Allah amewapatanisha na mambo haya mawili, mawaddatan wa rahma, mapenzi na kuhurumiana. Ili utulivu uweze kupatikana ni lazima yawepo mapenzi. Ili utulivu uweze kupatikana ni lazima iwepo huruma. Na mama zangu, huwezi kumhurumia usiyempenda, na huwezi kumpenda mtu kama huna huruma na yeye. Hili limekosekana katika majumba. Hatupendani kwa dhati, ndio maana hatufanyi nini? Hatuhurumiani. Ndio maana nyumba zimegeuka uwanja wa nini? Uwanja wa vita. Mama zangu watukufu, ili sasa tuweze kuziboresha hizi ndoa zetu zirudi katika yale mawadatan wa rahma aliyoyakusudia Allah Subhana wa Ta'ala, ule utulivu uweze kupatikana kama alivyokusudia Allah Subhana wa Ta'ala. Mimi leo nitajaribu kushare na nyinyi mambo sita, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala ataniwafikisha kuweza kuyazungumzia yote hayo sita, kwa sababu naona kidogo muda umekwenda. Jambo la kwanza kabisa litakaloweza kuziboresha ndoa zetu na kuzirudisha katika hali yake ni kumtegemea Allah Subhana wa Ta'ala katika kila jambo. Mama zangu, wengi miongoni mwetu panapotokea changamoto, panapotokea migogoro, tunajifanya sisi mafundi, tunajifanya sisi tunaweza kurekebisha hizo changamoto, tunajifanya sisi tunaweza kutatua hiyo migogoro bila kumweka Allah Subhana wa Ta'ala. Na hapo ndipo kwenye kosa kubwa tulilolifanya katika ndoa zetu, kumweka Mwenyezi Mungu muumba wetu nyuma katika kutatuzi na marekebisho katika nyumba zetu. Tumrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee yeye katika kila jambo, ndipo tutakapoweza kuzifanya ndoa zetu ziwe na mawada na rahma, na ule utulivu uliokusudiwa utakapoweza kupatikana. Hakuna ndoa, mama zangu, isiyo na changamoto.
Mtu anaweza akajisifu kwamba ndoa yake yeye imenyooka kwa 100%. Aso hili ana lile ambalo lipo kwenye ndoa yangu halipo kwenye ya kwako, na ambalo lipo kwenye ya kwako halipo kwenye ya kwangu. Kila mmoja ana changamoto yake na mtihani wake kama Allah alivyomkadiria. Na Mwenyezi Mungu kanuni yake hampi mtu mtihani asiyo uweza. Kwa ukiona umepewa una uwezo nao. Almuhimu ni kupita katika misingi ili uweze kutatua changamoto hizo na migogoro hiyo katika namna iliyokuwa bora. Mama zangu, silaha kubwa kabisa katika kukabiliana na changamoto za ndoa zetu ni kumtegemea Allah Subhana wa Ta'ala, ukweli wa kumtegemea, kumwachia yeye mambo yetu yote na kuamini kwamba yeye pekee ndo anayeweza kutuwekea sawa mambo yetu. Katika kumtegemea Allah, tunapokutana na matatizo au changamoto zozote ndani ya nyumba zetu, kwanza tujitahidi sana katika kuswali swala za usiku, qiyamul lail. Unaamka wakati watu wote wamelala, unanyosha mikono juu kumuomba yule ambaye anapenda kuombwa. Mshtakie yeye shida zako, hasa katika ile robo ya mwisho ya usiku ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika wingu wa dunia, anauliza, nani mwenye shida nimtatulie nini shida yake? Nani mwenye maombi nimwombe, nimjibie maombi yake? Nani mwenye changamoto niweze kumuondoshea changamoto zake? Wakati huo sisi tunamjibu kwa mikoromo ya kila aina. Amka mama yangu, mueleze Allah shida zako, yeye ndiye pekee anayeweza kuzitatua. Lakini tujibidishe katika uchamungu ili Allah awe karibu na sisi. Tujibidiishe katika kufunga funga za sunna, funga za Jumatatu, funga za Alhamisi, funga za masiku meupe na funga nyingine za sunna, sisi pamoja na nani? Na waume zetu, ili nyumba zetu ziwe na baraka inayotoka kwa muumba wetu. Tujibidiishe katika kusoma sana Qur'ani. Qur'ani yenyewe kwa matini yake, lakini tafsiri ya Qur'ani tupate kujua kile alichotuamrisha Mola wetu na hatimaye tuweze kukiingiza katika matendo. Tujibidiishe tunapopata jambo linalotushinda, kabla hatujaenda kuomba msaada wa binadamu na ushauri wa binadamu, tumtake ushauri Allah kwa kufanya istikhara. Muulize Allah, yeye atakupa utatuzi uliokuwa sahihi wa matatizo yanayokukabili. Mama zangu, turudi kwa Allah kama tunataka salama katika majumba yetu, kama tunataka ndoa zenye amani na utulivu, turudi kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Lakini jambo la pili ni kufanya kila jambo kwa ajili ya Allah. Kufanya kila jambo kwa ajili ya Allah. Ikhlas. Ikhlasi katika matendo yetu ni jambo muhimu sana. Fanya kwa sababu Allah amekuamrisha kufanya. Fanya kwa sababu hilo unalolifanya ni wajibu wako wa kisheria. Fanya kwa sababu unatakiwa kufanya. Usifanye kumfurahisha mtu. Jamani, kumfurahisha mwanadamu ni jambo gumu sana. Tunafeli sana sababu tunawafanyia watu. Unamfanyia mume ili mume afanye nini? Akupende. Unamfanyia mume ili mume afurahi. Matokeo yake asipofurahi unaacha. Au unasema uongo kina mama? Wengi miongoni mwetu hatujipambi tena.
Kwa nini hatujipambi tena? Sababu tunajipamba alafu waume zetu hawatuambii mashallah, mke wangu umependeza. Au nasema uongo jamani? Unaanza kujiuliza maswali, ina maana hanioni? Unaanza kujiuliza maswali, wanawake wenzangu tu wananiambia nimependeza, yeye jamani ndo hata asemi kitu. Kwa nini? Kwa sababu ulifanya ili yeye akuone. Haukufanya kwa sababu wewe kama mke unawajibika kupendeza mbele ya nani? Mbele ya mumeo. Mfanyie Allah aliyekwambia upendeze mbele ya mumeo. Mfanyie Mtume aliyesema mwanamke mzuri ama mke mzuri ni yule ambaye mumewe anapomwangalia anampendeza. Fanya kwa ajili hiyo, usimfanyie yeye. Asilimia kama sio 100, 90 ya wanaume hawajui kusema. Kitu anakiona tena kinampendeza, lakini anagumia huko ndani kwa ndani tu. Ile kusema umependeza ni wagumu sana, na hii haitokei kwa bahati mbaya, inaanzia huku kwenye malezi. Hatujawalea hivyo, hatujawalea kuonyesha kukubali kizuri kilichofanywa na watu wengine. Ndiyo maana inakuwa ngumu sana kwao. Sasa ili uweze kudumu katika kufanya wajibu wako kama mke, ili uweze kudumu katika kumfanyia mumeo yale mazuri mazuri, ili ndoa yenu muda wote iwe inang'ara, fanya kwa ajili ya nani? Ya Allah. Usimfanyie nani? Mume. Katika jambo ambalo mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, jambo hili la kufanya kwa ajili ya Allah alinihusia marehemu baba yangu wakati naolewa. Aliniambia usimfanyie mtu mwanangu, mfanyie nani? Mungu. Ukimfanyia Mungu nafsi yako inapata amani. Ukimfanyia Mungu hutochoka. Ukimfanyia Mungu hutosubiri mwanadamu akukubali. Wewe utaendelea kufanya kwa sababu unayemfanyia ni hayyun la yamut, yuko hai na hatokufa, na malipo yako kwake utayakuta. Leo hii una mwaka wa 20 huu kwenye ndoa, sijawahi kuchoka. Yale ambayo niliamua haya nitamfanyia, ninamfanyia siku zote. Amesema asante, hajasema I don't mind. Ninachojali mimi nimemfanyia, na Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameona. Kama yeye hajaona, shauri yake. Kama yeye kashindwa kuniambia umependeza, mwenyewe najijua kama nimependeza. Kuna haja gani ya kusubiri compliment ya mtu? Fanya kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mama zangu, hutochoka. Jipambe, kaa kwenye kioo, jiangalie vizuri, jiambie mwenyewe, laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, hakika Allah ameniumba kwa umbile lililokuwa bora kabisa. Yeye ameona, hajaona, amesifu, hajasifu, is up to yeye. Mama zangu, ukifanya hivyo utadumu katika kumfanyia wema mwenza wako na hutoona vibaya, hutochoka, hutoanza kumwambia na wewe naye, yani najitahidi lakini huna hata shukurani. Unataka shukurani ya mwanadamu mama yangu? Shukurani ya Allah inafanya nini? Inatosha. Na hiyo ndio shukurani kubwa ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuiazimia na kuikimbilia. Kwa mama zangu, tujifunze kufanya mambo kwa ajili ya Allah. Lolote unalomfanyia mume, unalomfanyia mkwe, unalomfanyia wifi, unalomfanyia shemeji, unalomfanyia jirani, fanya kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Yeye ni mlipaji na hajawahi kumdhulumu mtu.
Litakufanya udumu katika kufanya wema, litakufanya udumu kubakia kuwa mke aliyekuwa nini? Aliyekuwa bora, na abadan hutochoka katika kutenda wema kwa wale watu walio ndani ya nini? Ya familia yako. Mama zangu watukufu, jambo la tatu ninalowahusieni linaloweza kusaidia katika kuboresha ndoa zetu ni kumpenda mumeo vile alivyo. Kumpenda vile, usitafute kumbadilisha, muachie yeye Allah aliyemuumba vile alivyo. Kumpenda mume vile alivyo ni jambo la msingi sana litakalokufanya mapenzi yenu yasife, litakalokufanya mapenzi yenu yawe ni yenye kudumu, na siku zote utakuwa unampenda tu. Kwa nini? Umempenda vile alivyo na mapungufu yake na udhaifu wake, lakini wewe unampenda tu. Si umemchagua mwenyewe au ulichaguliwa? Hata kama ulichaguliwa, si ulikubali? Na ulikuja kuulizwa ukasema nimekubali, ndio ndoa ikafanya nini? Ikafungwa. Kimebadilika nini? Bado yeye ni yule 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 uliyemchagua wakati ule, ndio yule yule mpaka leo. Katika kumpenda mume vile alivyo, unatakiwa kuyaenzi mazuri yake na kuyakubali mapungufu yake. Yaenzi mazuri yake na kuyakubali mapungufu yake. Jamani, hakuna mwanadamu asiyekuwa na zuri. Litafute zuri la mumeo, hata kama ni hili moja, lienzi. Ukiyaona mapungufu yake, iambie nafsi yako kwamba pamoja na mapungufu haya, lakini ana hili. Ukiliona jambo la kukukera, iambie nafsi, pamoja na kunikera kote, lakini ana hili. Hilo litakuwa ni silaha kwako kufanya uendelee kumpenda, na yale mapungufu yake kuwa ni rahisi kuweza kuyavumilia. Tunapoteza mapenzi kwa waume zetu sababu tunayaangalia zaidi mabaya yao na kuyasahau mazuri yao. Tumekuwa mabingwa wa kuhesabu visa, na Waswahili wanasema muhesabu visa, penzi haliwezi. Tuache kuhesabu mapungufu ya wenzetu. Wakati yeye anafanya mapungufu hayo, wewe jiulize, huna mapungufu ambayo yeye anayavumilia? Ukiyaona kwamba na wewe una ya kwako ambayo na yeye anayavumilia, ni rahisi na wewe kuyavumilia ya kwake. Katika kumpenda mume vile alivyo, vile vile kumfanya mwenzako a priority, not an option. Unaposema kumfanya mtu priority, yeye ndo awe kitu chako cha kwanza cha kukifikiria. Sio ushafanya yako ndo unayafikiria na ya kwake. Umefanya kwa ajili yako binafsi, umefanya kwa ajili ya watoto, umefanya kwa ajili ya wengine, alafu unasema lakini mume wangu karibia anarudi, acha nikachemshe chemshe. Umemfanya option, ukachemshe chemshe. Utakiwi kwenda kuchemsha chemsha. Mwanamume wote duniani wanapenda kula vizuri. Kakae jikoni, mtoto wa kike, kalia kwenye kigoda utulizane, umpikie mtoto wa mwanamke mwenzio vinoge. Usimfanye an option. Fanya kwamba yeye ndio wajibu wako namba moja. Ukimfanya yeye ni kitu cha ziada, na wewe atakufanya kuwa ni kitu cha ziada. Lakini ukimfanya yeye ndio kitu chako cha kwanza, na yeye atakufanya wewe ni kitu chake cha kwanza. Nafsi imeumbwa kumpenda anayemfanyia mazuri na kumchukia anayemfanyia Mabaya. Lakini kumpenda vile alivyo ni kumshukuru kwa yale anayoyafanya, hata kama ni wajibu wake. Ni wajibu wake kuwaletea chakula, lakini akikileta mshukuru. Kwani wapo wanawake wenzio wana waume, lakini chakula hawafanyi nini? Hawaletewi, mpaka ahangaike mwenyewe ndo apate cha kukila yeye na watoto. Wewe umempata mume ambaye analeta, onyesha shukurani. Mpende vile alivyo, usitafute kumbadilisha, hutomuweza. Anayeweza kumbadilisha ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Lakini mama zangu, tumesema kwamba ndoa inajengwa na mapenzi na kuhurumiana, mawadan wa rahma. Ndio maana nasisitiza swala la kuwapenda vile walivyo. Mapenzi ni kitu muhimu sana katika maisha. Lakini katika kupenda, na wahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu, tupende Kiislamu. Tupende ni kupi kupenda Kiislamu? Unatanguliza mapenzi ya wanne kabla ya mapenzi ya mume. Mapenzi ya wangapi? Kabla ya mapenzi ya nani? Hao wanne ni kina nani? Wa kwanza ni Allah Subhana wa Ta'ala. Mapenzi yako makubwa yawe ni kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Kisha mpende mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mapenzi yako makubwa ya pili yawe ni mapenzi kwa mtume wetu. Lakini tatu, wapende wazazi wako wawili. Mapenzi yako makubwa yawepo kwa wazazi kabla ya mapenzi ya mtu mwingine, ya Allah, ya mtume, kisha wazazi. Lakini nne, wapende watoto. Mapenzi yako makubwa yawe kwa watoto wako, kisha ndio yaje mapenzi kwa nani? Kwa mume. Kwa nini nimesema tutangulize mapenzi ya wanne? Sio maneno yangu, ni maneno yake Allah Subhana wa Ta'ala aliyoyasema katika surati Tauba, sura ya 9 aya ya 24. Lakini ni maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyoyasema katika hadithi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura hiyo, Kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratakum wa amwalu aktartumuha wa tijaratun tahshawna kasadaha wa masakina tardauha ahabbu ilaikuma minallahi wa rasulihi wa jihadi fi sabilillah. Mwenyezi Mungu anasema, kul, sema, ikiwa kuwapenda baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake ama waume zenu na mali mlizozikusanya, hicho kwenu kikiwa ni kikubwa zaidi kuliko kumpenda Allah na mtume wake na kuisimamia ama kuipigania dini yake, basi mjue kwamba nyinyi mmefanya nini? Mmechukua biashara ambayo haina faida. Mapenzi yetu yanatakiwa yawe zaidi kwa nani? Kwa Allah Subhana wa Ta'ala, kisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha kwa wazazi wetu, kisha kwa watoto wetu, kisha kwa waume zetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyosimuliwa na Anas bin Malik, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa yule aliyeimiliki nafsi yangu, hatoamini mmoja wenu mpaka mimi Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam niwe kipenzi chake kuliko mwanawe na wazazi wake na kuliko watu wote waliobakia. Mtume anatuambia, anaapa kwa yule aliyemiliki nini? Aliyemiliki nafsi yake yeye Mtume, kwamba ikiwa, yani yeye Mtume akiwa anatakiwa kuwa kipenzi chetu zaidi kuliko nani? Kuliko watoto wetu, kuliko wazazi wetu, kuliko watu wengine wote. Mama zangu, kinachotuharibu na kutuumiza na kutuchanganya sana katika maisha yetu haya ya ndoa ni kuwa na mapenzi makubwa kwa waume kuliko kwa Allah na mtume wake, kuliko kwa wazazi. Tunasahau kwamba huyu mume ni binadamu kama nilivyo mimi na wewe. Kwa vile tunawapenda kupita kiasi, inafika mahala la Mungu unaliweka pembeni kwa ajili ya nani? Ya mwanamume. La mtume unaliweka pembeni kwa ajili ya nani? Ya mume. Wazazi wako unasahau kwa ajili ya mume. Unaacha watoto wako unatelekeza kwa vile tu umeudhiwa na nani? Na mwanamume. Kwa nini? Mapenzi yetu kwa waume yamekuwa makubwa kuliko Allah, kuliko mtume, kuliko wazazi, kuliko watoto. Sisi wanawake tulio wengi tutakuwa mashahidi juu ya nafsi zetu. Siku mumeo anapokuambia nataka niende nikaongeze mke wa nini, kinatokea nini? Vita inayojulikana mwanzo, lakini mwisho wake haujulikani. Ndani humo hakupikwi tena, ndani humo hakuliki tena, ndani humo maneno mazuri tena hakuna. Kwanza unanionaje hasa mpaka unaniongezea mke mwingine? Basi kwani zinakuwa nyingi. Kwa nini? Tumewapenda sana hawa watu kuliko tunavyompenda Allah Subhana wa Ta'ala. Tungekuwa mapenzi yetu makubwa yako kwa Allah kuliko kwa waume, tungeikumbuka aya ya surati Nisa aya ya 3. Nimetangulia kuisoma huko, fankihu ma twaba lakum minan nisai mathna. Imeanza na wangapi? Wawili, wa thulatha wa rubaa, kisha wa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Tunaanza kuwasingizia watoto wa wenzetu kwamba uadilifu wenyewe huna. Umeupimaje kama yeye hana uadilifu, wakati ndio kwanza anakwambia nataka nioe? Mie mmoja tu unanishindwa, utakwenda kuongeza balaa jengine. Kwa hiyo anayekuja anaitwa nani? Balaa. Hebu jiulize, angekuwa mwingine ndio yuko ndani, alafu unataka kuolewa wewe, alafu yule mwenzio anakuita wewe balaa. Jiulize, ugeuze mkanda upande wako, tuwe waadilifu kwa nafsi zetu. Lakini kwa nini tunachanganyikiwa? Kwa nini tunatoa hoja za kikafiri? Kwa nini tunawaona wenzetu wanafata mali kwa waume zetu? Kwa sababu mapenzi yetu kwa waume ni makubwa kuliko mapenzi yetu kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Tunachanganyikiwa, tunatoa hoja nyingi kwa sababu hatuna mapenzi na mtume wetu. Mtume alioa wake wangapi? 9. Na akatuambia sisi wanaume wa umma wangu wao wameamrishwa kuoa mwisho wangapi? 4. Tungekuwa na mapenzi kwa mtume, tungeikumbuka hadithi hii ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama zangu, tuweni na mapenzi 50-50. Tukumbuke kwamba ndoa ya Kiislamu sio ndoa ya mke mmoja na mume mmoja. Ndoa ya mke mmoja na mume mmoja ni ndoa ya Kikristo na madini mengine.
Ndoa ya Kiislamu ni ndoa ya mume mmoja, lakini wake wanaweza kuwa wawili au watatu au wanne. Iambie nafsi yako hivyo. Kama wewe wa kwanza, kuna wenzangu nyuma watakuja. Nafsi itakuwa na amani na mapenzi yako kwa Allah na mtume na wengine yatakuwa makubwa. Lakini ukiidanganya nafsi yako, upo kwenye ndoa ya Kiislamu, unajidanganya upo kwenye ndoa ya Kikristo, mama yangu, kuchanganyikiwa lazima kufanya nini? Kukuhusu. Matokeo yake ikija sasa mume anataka kuongeza mke mwingine, tunashangaa ukti wetu fulani yuko hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro. Ana nini jamani? Pressure imepanda, imefika 200 na ngapi? Na 50. Nini kinakutia pressure? Anakutiaje pressure mtu ambaye mmekutana ukubwani wote mna meno 32? Kwa nini akutie pressure? Mama zangu, turudi kwa Allah Subhana wa Ta'ala, tumpende Allah zaidi kuliko tunavyozipenda nafsi zetu na tunavyowapenda waume zetu. Tutaweza kufuzu na kuzifanya ndoa zetu zisiyumbe. Sasa katika jambo linayumbisha sana ndoa ni swala la kuongezwa wake katika nini? Katika majumba. Lakini jambo la nne litakalosaidia kuziboresha ndoa zetu ni kumjua mwenza wako na kumkubali vile alivyo. Kumjua mwenza wako na kumkubali vile alivyo. Kwanza kumjua, lakini pili kufanya nini? Kumkubali. Huwezi kumjua mwanamume kabla hujaishi naye. Umeshaingia ndani ndipo unatakiwa umjue ili uweze kuishi naye vizuri, uweze kuishi naye bila migogoro, uweze kuishi naye bila changamoto nyingi. Kwanza jua hulka zake. Hulka yake ikoje? Je, ni mpole? Je, ni mkali? Je, ni mtu ambaye ana jambo dogo anakuwa ameshakasirika? Ukimjua yukoje, ukijua hulka yake, utajitahidi kufanya yale ambayo yanaiamsha ile hulka yake yasitokee. Lakini utajua huyu ndo aina ya mume niliye naye, niweze kwenda naye vipi ili tusikwazane. Lakini pili, kuzijua tabia za wanaume. Tabia za nani? Za wanaume. Hawa wanaume wakoje? Jamani, katika kile kisa cha Mariam, mama yake na Mariam alipomzaa Mariam, kuna neno kubwa sana lilizungumza pale, walaisa dhakar kal untha, na mwanamume si sawa na nani? Na mwanamke. Yaani huo ndio ukweli, mwanamume si sawa na mwanamke. Kwa hiyo jua tabia za wanaume, kwamba wanaume wakoje, ndio utakuwa rahisi kuweza kuishi nao. Kwa mfano, katika miongoni mwa tabia za wanaume, wanaume kawaida yao mambo madogo madogo wao hayawashughulishi. Wanaume hawakumbuki vitu vidogo vidogo. Sasa wewe unataka kumlazimisha avikumbuke, mtaishia nini? Kugombana tu. Mwanamume anaweza hata hajui mwanaye kazaliwa lini, tarehe ngapi, au nasema uongo? Ya mwanaye hakumbuki, ya kwake mwenyewe hakumbuki, alafu wewe utaka kumbuke ya kwako, ikifika akupe surprise, utaisubiri sana hiyo surprise, kwa sababu ni tabia yao, wao hawakumbuki. Wewe unataka surprise, mkumbushe wiki moja kabla. Kama mume wangu mwezi wa nne huu, tarehe yangu ya kuzaliwa tarehe fulani, mkumbushe mume wangu, tarehe yetu ya ndoa inakaribia, kwa wale ambao wanapenda mambo hayo. Sasa wewe unakaa unasubiri tarehe ifike upewe surprise ya kuombewa japo dua, wakati mwenzio kawaida yao Mambo madogodogo kama hayo hawafanyi nini? Hawakumbuki. Matokeo yake surprise unaikosa, baada ya kuikosa unanuna. Unasema kama hili yakumbuki, anakumbuka nini sasa? Yako anayokumbuka makubwa ya kimaendeleo. Haya madogo madogo ya kwetu sisi wanawake. Hivyo ndivyo Allah alivyoumba. Ukimlazimisha awe kama sisi ni kitu kisichowezekana. Lakini mama zangu, tunatakiwa kufahamu likes and dislikes za wanaume. Anapenda nini na anachukia nini. Ukiyajua anayoyapenda utakuwa unayafanya kwa unampendezesha na kumfurahisha. Ukiyajua asiyoyapenda utajitahidi kuyaacha, kwa utakuwa humuudhi. Kwa hiyo maisha yatakuwa na salama na amani, sababu unajua nini mume wangu anapenda na nini hapendi. Hujui sasa unachokipenda wewe ndio unamfanyia yeye, kumbe yeye hicho hakipendi. Wewe mwenzangu na mimi kwa mfano unapenda wali maharage, kumbe mwenzio mtu wa bara huko, yeye na wali mashariki na magharibi. Ukimpiga ugali wake na nyama choma na mboga ya majani, hapo ndo anajisikia. Kila siku unampiga wali, mwenzio ananuna, saa nyingine akija anakula kidunchu anaacha, afu mwanaume naye anagubu. Yaani kuhangaika kote kuungua jikoni anaonja tu anaacha. Hujampikia kile anachopenda yeye, umepika kile unachokipenda wewe. Siku moja niliwahi kuwapa challenge wanafunzi wangu kwenye darasa letu la kina mama. Nikawaambia, inawezekana mnaishi na waume zenu mwaka wa 10 wa 15, lakini hamjui wanachokipenda na mnafanya ambayo wao wala hawayapendi, alafu mnalalamika kwamba hawawasifu. Watawasifuje wakati ulichokifanya wewe ye hakipendi? Nikabasa nawapeni challenge, nendeni mkawaulize, tafuteni namna nzuri ya kuwauliza vitu tofauti tofauti. Chakula gani anapenda, mapambo gani anapenda, labda rangi gani ya nguo anapenda. Sasa wewe wa kwako anapenda chakula gani? Homework hiyo. Lakini akamuuliza, hivi ukiona mwanamke amevaa nguo ya rangi gani ambayo wewe inakuvutia na kukupendeza? Akamwambia rangi nyekundu. Hana hata chupi nyekundu. Tena akasema lo, ameenda kwenye kabati anapekua nguo moja moja, kanga hata moja nyekundu hana, gauni hata moja jekundu hana, hata ile underskirt nyekundu hana, hata chupi nyekundu hana. Jamani, kumbe mimi kila nikivaa ndo maana siambiwi umependeza. Kumbe anachokipenda mie sina. Akamwambia hivi, mwanamke mapambo gani mme wangu akiwa ameyavaa wewe anakufurahisha sana? Akamwambia bangili, tena zilielie kwacha kwacha. Ana bangili hata moja. Na hizo bangili kwa kulia kwacha kwacha, yeye ndo kunakomuudhi mwanamke. Lakini mwenzie ndo anachofanya nini? Anachokipenda. Tujueni wanayoyapenda waume zetu na wasioyapenda, yatatusaidia katika kuwafanya hawa wanaume waweze kufurahia yale tunayowafanyia, kwa sababu nafsi inampenda yule anayeifanyia jambo jema. Lakini jambo la tano katika kuboresha ndoa zetu ni subra. Tena sio subira, subira endelevu. Sio ashachoka mie, ka mtu gani huyu asielewa? Jamani, hakuna kuchoka katika kufanya ibada. Na subira ni nini? Ni ibada. Ni ibada kubwa, ni ibada ngumu, lakini ni ibada yenye malipo makubwa sana mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Mama zangu, tuweni na subra, tuvumilie mapungufu yao na kuyazoea. Chukulia huyu hivi ndivyo alivyo. Tuwavumilie ndugu zake, mama zake, dada zake, Ndio washakuwa sehemu ya sisi. Ukisema siwezi kuvumilia, ndio umeshashindwa mama yangu. Tuwe na subra. Sasa ili tuweze kuwa na subira, kwanza kabisa soma na kuijua tabia yake. Ukisoma na kuijua tabia yake, itakuwa rahisi kuweza kuijengea mazingira ya kuweza kuivumilia hiyo tabia. Lakini pili, jitahidi kuepuka shari zake. Yale yote ambayo unajua haya hapa, haya haya haya, haya ni kawaida yake haya, jitahidi kufanya nini? Kuyaepuka. Lakini tatu, jifunze kupuuza. Sio kila jambo wewe kwako ni kubwa, kila jambo wewe ni kulalamika, kila jambo wewe ni kesi. Jifunze kupuuza. Madogo madogo tuyaache yapite, let it go. Lakini tujifunze kusamehe. Ukisamehe unajiondoshia wewe mzigo katika nafsi. Kusamehe kuna kupa raha wewe zaidi kuliko yule uliofanya nini, uliyemsamehe. Lakini tujitahidi sana kumwomba Allah atujalie subira. Subira inatoka kwa Allah subhana wa ta'ala. Allah anawapenda wenye kusubiri, inna Allaha ma'as sabirin. Lakini tujishikamane na ibada na kumcha Allah subhana wa ta'ala. Kwa kushikamana na ibada na kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kuna kurahisishia kuweza kuvumilia mambo mbalimbali na mapungufu mbalimbali yanayotokea katika majumba yetu. Lakini jambo la mwisho ambalo napenda kulizungumza kwenu leo hii ni kutafuta furaha kutoka kwako wewe mwenyewe. Kutafuta furaha kutoka kwako wewe mwenyewe. Mara nyingi sisi tunataka furaha itokane na mtu mwingine. Unataka mumeo ndio akupe nini? Akupe furaha. Kwa mfano wewe unapenda sana kutoka out, lakini mume uliye naye yeye na mambo ya outing ni mashariki na magharibi. Unataka kumlazimisha akutoe out, yeye anaona kutoka out ukaenda kukaa bichi kupunga upepo ni kumpotezea muda. Muda huo angefanya mambo yake kibao ya kimaendeleo. Ndio saa nyingine unakwenda naye mpaka uko bichi, anakuacha wewe uko peke yako unapigwa na upepo, mwenzio yuko bize kwenye kompyuta yake. Unasema ananidharau. Sasa tumekuja kufanya nini? Yeye yuko bize tu na kompyuta yake, hana hata muda wa kuongea na mimi, hana hivi hana vile. Sio yeye, sio hobi yake hiyo. Wewe unapenda kutoka auti, ruhusa hakunyimi. Toka na wanao, kakae huko, nenda kacheze na wanao, kale na wanao, kaenjoy na wanao. Itafute furaha kutoka kwako wewe mwenyewe. Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe, mtoto wa mwenzio akuongezee. Jipe kwanza mwenyewe, afu yeye afanye nini? Akuongezee. Utakuwa na raha na utakuwa na amani. Tafuta yale mambo ambayo wewe yanakufurahisha. Ni mambo gani wewe binafsi yanakufurahisha? Alafu yashike hayo mambo. Ukiyashika yale mambo yanayokufurahisha, utakuwa na furaha muda wote. Kwa hiyo yeye amekupa, hajakupa, itakuwa haifanyi nini? Haikushughulishi. Kwa mfano mimi nina mambo yangu mwenyewe, yeye yuko zake bize, lakini mimi sinataka furaha. Nina mambo yangu ambayo mwenyewe ninajijua na nimeyaweka kuwa ndo mambo yangu ya kwa raha zangu, mambo ya kunipa nini? Ya kunipa raha. Madhali yeye hanikatazi, basi aka I'm always happy, sababu najifanyia yale ambayo mimi yananipa nini? Furaha. Mi jambo la kwanza linalonipa raha ni kula vizuri. Ndo Mungu tu alivyoniumba, lakini mimi kwa kula vizuri, mashallah. Na jiko nafanya nini? Nalimudu. Kwa nakaa jikoni napika mwenyewe, nakula na wanangu au nakula peke yangu, kwangu mie burudani. Jino la 32 litaonekana.
Lakini katika mambo yanayonipa raha mimi ni kuvaa vizuri. Nataka nivae nipendeze, hata kama siendi popote, niko mule mule ndani mwangu. Yupo hayupo, nitachukua nguo yangu mwenyewe nivae, nijitazame, nijisifu mwenyewe. Habari imefanya nini? Imeisha. Mwengine akinisifu shauri yake, asiponisifu shauri yake. Mwenyewe najijua nimependeza. We usiponiambia mi wala hainihusu. Raha jipe mwenyewe. Ukisubiri kupewa mama utachelewa. Lakini napenda kuchanganyika na marafiki. Kwa mwenyewe zile gathering zile na marafiki, wakati mwingine nazicreate tu, tukutane, tupige story, tucheke, tufurahi. Kwangu mimi raha burudani. Yeye aendelee na nini? Na majukumu yake. Alimradi hanibani kuyafanya hayo, na dua ninamwombea apate kuyafanya yake katika namna iliyokuwa nini? Iliyokuwa nzuri. Lakini hakuna jambo linalonipa raha kuliko yote kama hili ninalolifanya sasa hivi, kufanya kazi ya nini? Ya dawa, kuwaelimisha wanawake wenzangu. Ndiyo maana nikiitwa popote kwa ajili ya kazi hii, niwe na nafasi tu, niwe si labda kazini sina kikwazo chochote, mimi nitakwenda, kwa sababu hili ni katika jambo mimi ninalipenda na linanipa raha kupita kiasi. Mama zangu, tafuteni anayowapa raha, yatawafanyeni siku zote mna nini? Mna furaha. Jamani wanawake, stress zimetuzidi, stress zinatuua kwa sababu tunawaangalia wanaume badala ya kujiangalia sisi wenyewe. Kila saa unanung'unika, kila saa unalalamika, kila saa wewe ni wewe, jamani mume wangu mimi, jamani mume wangu, jamani, jamani mume wangu, jamani. Hujamzoea tu mpaka leo. Huyo hivyo ndivyo alivyo. Ukitaka kumbadilisha mama yangu utateseka sana. Muachie Mungu kiumbe wake. Yeye ndo kashamuumba, ndo kashamfanya hivyo alivyo. Ukitaka kumbadilisha mama yangu utatafuta presha za kupanda na kushuka. Utakuwa unabadilishiwa wodi tu wewe, mara hii mara ile. Unabadilishiwa hospitali tu wewe, mara hospitali hii mara hospitali ile. Hivyo ndivyo Allah alivyowaumba, na sisi tuna yetu, na wao wanafanya nini? Wanatuvumilia. Tuvumiliane, tuchukuliane kwa vile Allah alivyotuumba. Tutapunguza stress na maisha yetu ya ndoa yatakuwa na salama na amani. Tunamuomba Allah atujalie ndoa zenye kheri, ndoa zenye mapenzi, ndoa zenye masikilizano, ndoa zenye mawaddatan wa rahma. Atupe maelewano na masikilizano, atulindie watoto wetu na atujalie sisi na waume zetu na watoto na vizazi katika pepo ya Firdausil A'la. Wa ila huna yakfi an yufikakum ala kulli khair, ana wa antum bi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.